Mbunge William Ruto na makamu wa rais Kalonzo Musyoka waliohudhuria ibada katika kanisa la Christian Foundation Fellowship hapa Nairobi wamewataka Wakenya kutulia, wakisema muda ungalipo wa kutafuta mwafaka utakaohakikisha kwamba uchaguzi unafanyika mwaka huu.
I do not think there's any subject in this country that is not subject to discussion, consensus building, and finally the discussion. So even this matter of the election date should not worry us, because we know that as a country we are going to move in the same direction.
The Independent Electoral Commission itself had suggested a December date. They haven't explained to the country what happened to their December date.
Wakati huo huo, Raphael Tuju aliyezungumza na wanahabari alipohudhuria ibada katika kanisa la Nairobi Chapel eneo la Dagoretti alisema mdahalo uliopo kuhusu tarehe ya uchaguzi mkuu ujao ni potovu.
Uchaguzi iwe August, iwe Disemba, iwe March mwaka ujao, tuko tayari. Isipokuwa wakati huu tuna sheria mpya, tuna katiba mpya. Lazima tuheshimu sheria, sio tuwe na uchaguzi siku ile ambayo mtu fulani angependelea. Tuwe na uchaguzi siku ile ambayo imekubaliwa, imependekezwa kisheria.
Huko Igembe Kusini, mbunge wa eneo hilo Mithika Linturi amesema kwamba kufanya uchaguzi mkuu Desemba mwaka huu ni sawa na kuwanyima wabunge fursa kamili ya kuhudumu kwa kipindi cha miaka 5 kamili.
Muliwapea viongozi kandarasi ya miaka 5 wamtumikie, na naamini kwamba hiyo siku kandarasi itakwisha tarehe 14 mwezi wa Januari mwaka ujao.
Huko magharibi ya Kenya, waziri wa nyumba Soita Shitanda akiwa na wenzake Justus Kizito wa Shinyalu na Cyrus Jirongo wa Lugari amemshutumu waziri mkuu Raila Odinga kwa kuikataa tarehe iliyotangazwa na IEBC, akisema waziri mkuu alipewa fursa ya kushauriana na rais kuhusu swala hilo na kukosa kufikia mwafaka.
Tuwache kudanganya Wakenya, tuwache kupotosha Wakenya ya kwamba tungalipenda kura ifanyike mwezi wa 8, tungalipenda kura ifanyike mwezi wa 12, kwa sababu unataka kuwafurahisha. Na ukirudi nyuma, wewe ndiye wa kwanza kusema ya kwamba kama koti imesema ni mwezi wa 3, kwani watu wanataka tufanye nini? Kama vile tarehe imetolewa, tuache kuifanyia siasa. Hata leo kwa gazeti naona Prime Minister alikuwa amesema kura ifanyike mwezi wa 12. Unasema hivyo na ufanye chochote towards making it happen. Kwa maana yeye akitoka tu serikali leo, kura inafanyika within 60 days. Inaweza fanyika hata mwezi wa 8.
Na sisi tunataka kuishukuru Electoral Commission for being decisive, kwa sababu there was a lot of anxiety, there was a lot of tension in this country regarding to the election date. Na hii tarehe imesemekana ni tarehe 4 mwezi wa 3.
Ni tofauti za hisia ambazo zinaipa mtihani mgumu tume ya IEBC, na midahalo hiyo ikichukua mikondo ya mirengo ya kisiasa, basi ni mwanzo wa kurushiana vidole vya lawama. Frank Otieno, KTN leo Jumapili.